Yes, ebana, moja kati ya stories ambazo zinazungumzwa leo kwenye social media ni kuhusiana na mshambuliaji nyota hatari kutokea nchini Rwanda, namzungumzia MK14 Meddie Kagere kuhusishwa na kutimkia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na hii ni kutokana na kauli aliyoitoa meneja wake Patrick Gakumba the super manager kwamba kama Dar es Salaam Young Africans wanahitaji huduma yake basi waweke ofa mezani na watakuwa tayari, ama uongozi wa Meddie Kagere kupitia Patrick Gakumba watakuwa tayari kusikiliza ofa hiyo, na kama wakiafikiana basi watasaini mkataba kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Taarifa hizo zinakuja baada ya Patrick Gakumba kuulizwa kuhusiana na mustakabali wa MK14 katika kikosi cha Simba, kwa sababu tunajua mkataba wake unaelekea ukingoni pale ambapo msimu utakapomalizika, na hakuna negotiation ambazo Simba pengine wamefanya pamoja na MK14, hakuna kile ambacho kimefikiwa kama makubaliano baina ya pande zote mbili, na hivyo endapo hivi hali hii itaendelea, basi bila shaka mwishoni mwa msimu MK14 atakuwa huru kuweza kutafuta timu nyingine kama hatofikia makubaliano na klabu ya soka ya Simba. Kuna baadhi ya nyota pia mikataba yao inaelekea ukingoni, wakiongozana na MK14. Wengineo kina Mohamed Hussein, John Bocco tayari wao wamekwisha kusaini mkataba kama tulivyoona miezi kadhaa iliyopita, lakini pia the same story kwa Jonas Gerard Mkude ambaye kuna story nyingi ambazo zinaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na yeye, pia naye mkataba wake unaelekea ukingoni, sambamba na kina Shomari Salum Kapombe nao mkataba wao pia unaelekea ukingoni, kina Gadiel Michael Kamagi, kina Ibrahim Ajib Migomba, kina Erasto Edward Nyoni, wote hawa ni nyota ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na inabidi wa pale ambapo msimu utamalizika, basi uongozi uangalie jinsi gani ambavyo wale wanaohitajika kutokana na mipango ya mwalimu Didi Gomes da Rosa basi wanaweza kuongezwa mikataba kama jinsi ambavyo itakuwa inahitajika. Lakini kwa upande wa MK14 na yeye kama tulivyosema mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini wakati ambapo mkataba unaelekea ukingoni, kutokana na umuhimu wa MK14, kutokana na aina yake ya uchezaji, misimu miwili iliyopita amekuwa ni top scorer wa ndani ya Simba, lakini pia ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wameonyesha uwezo mkubwa katika kikosi cha Simba. Pengine uongozi ulitarajiwa kuwa tayari ungekwisha kuwa umeongeza mkataba na MK14, lakini kuna changamoto na maneno na mitandao ya kijamii jinsi ambavyo inasema kwamba huenda kwenye mipango ya mwalimu Didi Gomes da Rosa MK14 hayupo, na pengine kuna tetesi zinahusishwa kwamba kuna mshambuliaji kutokea nchini Kongo anajulikana kwa jina la Kabangu kwamba ndiye ambaye chaguo la kwanza kwa mwalimu wa Simba Didi Gomes da Rosa, na anataka kumsaini Kabangu kutokea pale tupu, kutokea nchini Kongo amin, akiitumikia klabu moja inayoshiriki ligi kuu pale. Kwa hivyo ukisikia tetesi hizo na kama umepitia magazeti ya leo, picha nyingi ukianzia gazeti la Champion, Mwana Spoti, yote hayo yamezungumzia story hiyo ya Kabangu kuja kusajiliwa katika kikosi cha Simba. Sasa unamleta forward kutokea nchini Kongo ambaye takwimu zake sio mbaya, ana idadi ya mabao 12 katika ligi msimu huu kule nchini Kongo, lakini pia ameweza kuisaidia timu yake amekuwa ni top player katika kikosi hicho ambacho anakitumikia. Alafu unakuja hapa katika kikosi cha Simba unamtizama MK14 ambaye amefunga mabao 11 katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unamtizama kuna John Raphael Bocco ambaye amefunga mabao 13 mpaka tunapozungumza hivi sasa. Unamtazama Chris Kope Mugalu ana idadi ya mabao kama 9 hivi kuelekea 10 katika ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa Chris Mugalu alifunga idadi ya mabao 4 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo hujazungumzia michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza kuona katika ushindani wa namba na jinsi ambavyo hali ipo, hauwezi kuongeza top forward mwingine endapo hautaweza kumoffload yoyote kati ya hawa ambao tumeweza kuwataja, yani John Bocco, Chris Mugalu pamoja na MK14. Hauwezi ukaongeza forward mwingine ambaye naye atakuja kupata fursa, anataka nafasi ya kucheza wakati ambapo bado kuna hawa top players katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo ndio maana tetesi zinakuja kutokana na jinsi ambavyo imeelezwa kwamba jinsi ambavyo Simba wanamtaka huyo Kabangu kutokea nchini Kongo, basi kunaweza kufungua mlango kwa mmoja kati ya forward kati ya hawa kuweza kuondoka. Ukimwangalia John Bocco hayuko kwenye nafasi hiyo kwa sababu forward mzawa, captain wa team, lakini pia ameshaongeza kandarasi miezi kadhaa iliyopita pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo mlango kwa upande wa John Raphael Bocco tayari umeshafungwa na umetiwa loki za nguvu kabisa. Wanaobakia Chris Kope Mugalu naye ni msimu wake wa kwanza katika kikosi cha Simba. Nafasi ya kuondoka katika kikosi cha Simba ni ndogo kwa Sababu licha ya kuwa ni msimu wake wa kwanza ameperform, na ukiangalia katika michezo ile ambayo ni crucial game, mwalimu Didi Gomes da Rosa alikuwa anapendelea kuanza na Chris Kope Mugalu. Ukiangalia michezo yote ambayo Simba imecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mwalimu alikuwa anaanza na Chris Kope Mugalu. Hata kule ugenini alianza na Mugalu kwenye baadhi ya mechi ambazo zilikuwa ni mechi muhimu na Simba ikitaka kutafuta alama tatu. Kwa hiyo basically kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba, mwalimu Didi Gomes da Rosa hatohitaji kumuona Chris Kope Mugalu anaweza kuondoka katika kikosi cha Simba. Hii inakuja vipi? Meddie Kagere nafasi yake inaweza ikawa finyu kutokana na mahesabu hayo madogo tu ukiyapiga, wala hahitaji kutumia nguvu nyingi sana. Otherwise Simba wasisajili forward katika msimu unaokuja, lakini tetesi zinavyozungumza Simba wanataka kusajili forward mwingine, basi kunaweza kufungua mlango kwa MK14. Kwa hivyo ndo maana amezungumza hivyo Patrick Gakumba, na akiangalia tetesi kwamba Simba huenda wakamtema mteja wake MK14 ambaye naye alitoa kauli mbaya kuhusiana na meneja kocha wa Simba I mean Didi Gomes da Rosa, na kudai kwamba anamkomesha MK14 kutokana na tofauti ambazo yeye Patrick Gakumba anazo pamoja na kocha huyo baada ya kumnyima kazi ya kuinoa timu ya taifa ya Rwanda. Kwa hiyo alivyozungumza hivyo, tetesi baadaye zinakuja na hivi kwamba Didi Gomes anamtaka Kabangu na vingine kama hivyo, lakini yote kwa yote tunaangalia uwezekano na jinsi ambavyo inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wa Simba. Simba wanaweza kumleta top scorer wake wa misimu miwili iliyopita na msimu huu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana idadi ya mabao 11, japo game time imeonekana kuwa ni changamoto na kupata fursa na consistency ya kuendelea kufunga aweze kuondoka kweli, hatujui kama hilo laweza kutokea, lakini watu wengi wanafananisha scenario hii ya pamoja ya Simba na MK14 kwa hivi sasa ilipofika na Amis Jocelyn Tambwe ambaye na yeye aliondoka Simba akiwa ni top scorer, lakini ilitokea changamoto tu akaweza kwenda kwa watani wa jadi wa Simba ambao ni Dar es Salaam Young Africans, na Amis Tambwe alikuwa ni top scorer katika misimu miwili mfululizo akiitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia akibeba taji na kuwapa ubingwa Yanga. Kwa hiyo watu wengi wanavyosikia tetesi hizi za Simba kutomuongeza mkataba MK14, basi zinawapa fursa ya kurefer ama ku throwback kwenye kile kilichotokea kwa Hamis Jocelyn Tambwe. Lakini yote kwa yote bado mambo yako mezani. Mfumo huu ambao tunauzungumza hivi sasa ni tetesi tu na kauli ambayo ameitoa meneja wa MK14. Nipe comment yako, unaiona Simba ikifanya mistake tena kama jinsi ambavyo ilifanya kwa Hamis Jocelyn Tambwe kwenda Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.